Mungu amemtengeneza mwanamke kama kiumbe ambacho huwa kawaida kinaongeza kila kitu unachokiweka kwenye maisha yake. Chochote unachokiweka kwenye maisha ya huyu mwanamke anakiongeza. Mungu ndio amempa hiyo zawadi. Mwanamke unamwachia hela kidogo ya chakula, unakuja kukuta amebalance ile, hajatoa tu ugali na maharage, ametoa ugali na maharage na kadagaa kidogo na kamaziwa kamgando. Yaani ukiweka kidogo ana multiply. Mungu ndio amemuumba mwanamke hivyo. Mwanaume anaweza kuleta nyumba akapaua, akamwambia mke wangu hapa ndio nyumbani. Mke mwenye akili akiingiza anaibadilisha kuwa house, inakuwa home. Si unajua ana multiply, anaongeza, eh? Ana incubate, mpe stress, tunakuzika. Kwa sababu anaziongeza alafu anakurudishia mzigo. Ndiyo maana katika dunia hii kaangalie wanaume ambao walilikoroga kwenye ndoa zao. Angalia maisha yao, angalia walivyo. By the way, wengi wamekufa. Kwa nini? Mungu ametuumba sisi ni wadhaifu ndani na hatuwezi kuishi bila hawa viumbe. Naomba niwaambie, fanya utafiti wako we mwenyewe kwenye mtaa unaoishi. Angalia wanaume waliokufa wakaacha wake zao, angalia na wanawake waliokufa wakaacha waume zao. Wengi wakina nani? Na mara nyingi unakuta wanakufa kwa sababu ya vitu walivyosababisha wenyewe.